Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Last week tulikuwa tunazungumzia kuhusu Kawira Mwangaza, gavana wa Meru. Sasa hii tunaongelea kuhusu Ann Njeri ambaye ni mwanabiashara mashuhuri nchini Kenya ambaye hatuko tunamjua, ni bilionea, wacha niseme ni kwa sababu ile contract ambayo alikuwa nayo ya kuegeza mafuta kutoka Turkey kupitia Saudi Arabia yalikuwa ni ya bilioni 17. Container zilikuwa ni tano, moja ilifika last week na ikaweza mafuta yote kuporwa, akisema lawyer wake Wycliffe Ombeta ambaye alisema ya kwamba serikali imeweza kupora mafuta yake, yani imeweza kuiba mafuta yake, aliweza kuonyeshewa katika pipeline. Lakini serikali imekuja through CS Chirchir kusema ya kwamba mafuta hayakuwa yake. So sasa kuna uzozo kati ya watu wawili, maloya wanataka kuzungumza, wameshaanza kuzungumza, wanasema mafuta ni ya mama, lakini tumesikia kutoka side moja sasa ya Ann Njeri. Tuache tuongojee tusikie respond ambayo itatoka kirasmi, kwa sababu mama alishaandikisha statement kwa DCI, na baada tu ya kuandikisha aliweza kuchukuliwa na kuweza kuingizwa katika gari kupelekwa katika safari ambayo hakuwa anaweza kujua. Alidanganywa ya kwamba after kuandika statement wanaenda kuandika ingine katika ofisi ingine hapo, hakujua ni gani. Na walipokuwa wamefika katika njiani na muda umeenda sana, mama alianza kuuliza mnanipeleka wapi, na kuweza kupridia wale watu ya kwamba wasiweze kumuua. Ni hadithi ambayo tunasikia ni ya huzuni kama ni ya ukweli kabisa, because aliweza kulia, aliweza kuplead na wao, walimfunga kitambaa na wakamuingiza katika chumba ambacho kilikuwa tuna stima, gondoro na nyororo ambayo ilikuwa imemfunga katika mguu. So ni mambo ambayo hatuwezi taka kuyasikia, mambo ambayo yalikuwa katika utawala ambazo zimekuwa zikiisha pale, utawala ambazo watu walikuwa wanapotea, wanakutwa katika misitu wamekuliwa, ama wengine walikuwa wanakutwa katika mito kama River Nyando, watu walikuwa wanapotea ovyo ovyo. So hapa tunaona mwanamke, nimekuja kushtuka sana na kujua kwamba kumbe Kenya hatujuani. Kenya ni kubwa sana, hatujuani. Kama tuko tunajua tuko na bilionea mwanamke ambaye anaitwa Ann Njeri ambaye anaagiza mafuta ya bilioni 17. Na wakati CS walikuwa wanahojiwa pale bungeni, tulionanga mtu kama Musalia Mudavadi akisema yeye ni 7 billion worth. Watu walikuwa wanaona ati ni mdosi sana. Huyu ako na 17 billion. Na hiyo ni ya kuendea tu mafuta. So ni kumaanisha huwezi enda kuinvest pahali 100%. Hakuna mtu huenda ukiwa na 100 hauwezi enda kuekelea yote 100. Utaenda pale utoe kama tuseme 20 ama 50 ikienda sana. So ni kumaanisha mwanamke ako sawa, ako fiti sana, lakini sasa ameleta mafuta wakati serikali mafuta yako juu sana, na Chirchir ambaye ni CS wa nguvu za mafuta, vitu kama hizo, nilikuwa nataka kusema nguvu za umeme yani energy, Minister for Energy, ameweza kusema mafuta yanazidi kuwa bei kwenda juu, alafu kutokelezea watu fulani ambao wataweza kuleta mafuta kwa bei rahisi kupigana na serikali. Ingekuwa ni deal mzuri sana because angeweza kuuza mafuta kwa bei rahisi, lakini sasa serikali iko katika mikakati ya kutax kila kitu na through mafuta. Hiyo ndio ile ngome ambayo serikali ikiguza kila kitu itaenda juu, because mafuta ya gari ni kumaanisha nauli zitaongezeka. Ule mtu alikuwa anaenda kununua boga ndiposa akuja kuuzia na amelipa nauli kubwa, mama boga ataongezea. Ile boga ilikuwa inauzwa shilingi 10 itauzwa 15. Kama ni watoto kuenda shule, transport, kila kitu, yani pahali chochote ambacho unaendea kinakuwa kimeweza kuongezeka, ni kwa sababu mafuta ni kiungo muhimu sana katika utawala wowote ama nchi zozote. So in short, Mama alikuwa amejaribu sana, so hapo ni government against private sector ambayo ilikuwa inaingilia kabisa kukuja kuuza mafuta kwa bei rahisi sana. So mafuta imeweza kuporwa. Ako na bahati sana kwa sababu meli zake zilikuwa tano, moja ndio ilishikwa nyara pale na ikaweza kutolewa hiyo mafuta kuweza kupotea, jinsi ambavyo tumesikia kutoka kwa wakili wake. Lakini wacha tuogojee tusikie ile response itatoka. Haswa ningetaka sana rais wetu aweze kuzungumzia mambo kama yale na kuweza kufuatilia, kwa sababu hili jambo watu wengi wameweza kuumwa. Mwanamke saa hii si wakati wa kuguza mwanamke ovyo ovyo. Tuliona Kawira Mwangaza akiweza kusimama kwa sababu kulikuwa na ile agenda, na saa hii hapa hivi mwanamke hawezi fanya biashara. Roho safi ameenda kuleta mafuta ili atuuzie kwa bei rahisi, alafu tena mnamshika, mnamnyang'anya mafuta, mnamthreaten kumuua. So jinsi ambavyo ameweza kuongea ni mambo ya huzuni sana. Alikuwa analia na nawaambia pia nyinyi, naomba Mungu awasamehe kwa sababu maybe mko na wanawake, mko na watoto wasichana. Tuseme tu maombi yake yaliweza kuguza Mungu na kuconfuse wale watu, because wangeweza kutenda jambo lolote. Mafuta ya bilioni 17 ku lose life ni very easy. It's very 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 easy kwa sababu ni mabilioni ya pesa. So wale wadau wangefanya kile kitendo, hata wakipatiwa milioni, hata nusu milioni, hao watu wangeweza kuchukua. Lakini we thank God ako uhai. Tunataka tu tujue kiini, nataka tu tuwe skeptic kidogo, yani tusiharakishe tena sana kuenda kusema sasa serikali ya Ruto, serikali ya Ruto. Tumesikia statement ya mama yote, wacha tuende tuweze kujua biashara ya bilioni 17, jinsi ambavyo mama aliweza kuingiza yale mafuta, yalikuwa yanakuja kwa njia gani, mambo kama yale, because kuna zile international laws, kuna mambo ya kibiashara pale hivi Mombasa, Port of Mombasa, hakuna chochote kinaingia tu ovyo ovyo. So ningeweza kwanza kusema serikali iweze kuingilia kati na iweze kutoa ukweli ambao uko pale, because inaweza kuwa ni wale watu ambao nilikuambia ambao hawataki serikali. Kuna watu ambao wako pale hawataki kuona kabisa serikali ikiweza kuendelea. They are there kudemote kwa njia yoyote. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.